Ni katika juhudi za kuhakikisha kwamba vijana wanapata nyenzo za kujitafutia riziki wasibaki ombaomba. Shirika moja la Center for Women Empowerment in Technology kwa ushirikiano na Ajira Digital likazindua mpango wa kuelimisha baadhi ya wananchi mbinu zitakazowasaidia kufanya kazi ya mitandaoni.
We are training them today and yesterday, and then after that they will be trained online for like 2 months or so, and then they will be put in a mentorship program. At the end of this whole program, the youth will get a certificate, the trainees, and also they will now be ready.
Baadhi ya walionufaika na mradi huo wakisifia hatua zilizopigwa wakisema kwamba utasaidia kwa pakubwa katika kuwapa ajira wanayohitaji.
I'm glad to be part of the team that is attending the Ajira training, and we are getting to learn about how you can do some online work and become self-employed. And I'd like to urge the other youths to be taking these opportunities as they come to add on to their skills and employ themselves.
Kwa sasa mradi huo umeweza kufanya mafunzo hayo katika maeneo ya Kiharu na Mathia, wakiwataka vijana kujitokeza kwa wingi.
Urge my fellow youths, because I'm also a beneficiary of the program. Once these opportunities come, kindly you grab them, other than buying bundles and you still, yeah, you keep on TikToking, you keep on YouTubing. You can take that opportunity, you enroll for the classes and the trainings, and once you're done, you get a mentor who is going to be helping you to maneuver around the platforms that are there.
Mradi huo unatarajiwa kufanyika kuanzia mwezi Agosti hadi mwezi Disemba.